Watu ambao wameanzisha walikuwa wameanzisha mtindo wa kuweza kuchangisha rambirambi na kusema kwamba wanaweza kufikisha katika wahusika.
Wale ambao miili ya wapendwa wao wameichukua leo.
Lakini leo tumesikia serikali ikizungumza kwamba kuna mfumo maalum au kuna akaunti maalum ambayo wewe una lipi la kuzungumza kwa wale ambao wanatumia mabidhaa, wanatumia janga hili kuweza
Kila familia ikiwa na mwakilishi mmoja atasogea hapa, wale waliochukua mmoja mmoja
Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
ili wapewe gari hii inayofuata.
Binafsi nimesikia katika jambo ambalo amezungumza, lakini kiukweli ukiangalia kwamba alichozungumza ni kitu sahihi, kwa sababu hii nchi na watu zaidi ya milioni 60, majanga yanatokea mara kwa mara.
Wale ambao hawakujipanga kuchukua leo miili ya wapendwa wao, miili hii itarudishwa tena hospitali ya Amana itahifadhiwa ili wewe kama ni kesho ama ni kesho kutwa ukachukue mwili wa mpendwa wako.
Unapokwenda kutoa fursa, kila mmoja awe na msingi wa kuweza kuchangia katika hilo, maana yake kuna watu wengine watakuja kuchangia, lakini hawapo katika nia njema. Kwa kusudio la Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kusudio njema kwa watu ambao wanakwenda kufanyaje kuchangia.
Kama ilivyoletwa hapa, ndivyo itakavyorudishwa Amana.
Leo anaweza akamchangia labda huyu ikawa na nia njema akafikisha katika sehemu husika.
Vitu vingine, dokumenti zote utakabidhiwa kwa maana ya kufuatilia mwili wa ndugu yako pale ambapo utakuwa tayari kuweza kuhifadhi.
Kuna mwingine akaja kuchangia akaenda kutunufaisha wengine. Lakini hii nchi kama nchi ina taratibu zake. Haiwezekani kwamba mtu amelala ameamka anaamua tu kwenda kuwachangisha watu, sio jambo sahihi. Kwa hiyo kubwa nipongeze serikali chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa maamuzi aliyotoa. Mimi naamini kwamba iko sahihi, kwa sababu kuna baadhi ya watu kama nilivyosema wana nia nzuri na kuna baadhi ya watu hawana nia nzuri.
Makamanda, kama tuko tayari tulete familia sasa. Sasa
Kwa hiyo kikubwa nafikiri tuunge mkono serikali katika hili, na sisi kama Tanzania tujirekebishe, tuangalie taratibu zinasemaje, ili kuhakikisha yanapotokea mambo kama haya basi tufuate taratibu.
Janga hili lina athari gani katika michezo?
haya, wanafamilia sasa, familia tutapita wote
Athari kubwa, athari kubwa katika michezo.
kwa utaratibu ambao afande atakuwa pale chini ataongoza.
Tumepoteza watu wa aina tatu. Aina ya kwanza, kuna watu wa Simba wametangulia mbele yake katika hili janga.
Wanafamilia, naomba tuje kwenye red carpet hapa.
Aina ya pili, kuna watu wa Dar es Salaam Africans, watani wetu wametangulia katika hili janga. Lakini na watatu wa Tanzania wameondoka, sio?
Wanafamilia, maafisa ustawi,
Kesho kutwa tunakwenda kwenye mashindano, maana yake kuna Dar es Salaam Africans, kuna Simba na timu ya taifa ambayo inacheza kesho.
mnalo jukumu kwenye zoezi hili la wanafamilia wanaopita kuweza kuongoza.
Maana yake kwamba taifa limepoteza nini? Nguvu kazi. Kwa hiyo ndio maana unaona Watanzania wamekuja kuaga wenzetu. Lakini niseme tu jambo moja tu.
Naomba tusogee kwenye red carpet, tutaongozwa vyema kabisa.
Inapotokea msiba kama huu, kila mmoja ana haki ya kuzungumza kile ambacho anachozungumza.
Wanafamilia wengine wote naomba tuwaruhusu waweze kuendelea na utaratibu mwingine.
Lakini kuna muda lazima turejee kwa Mungu.
Sasa ni zamu ya wanafamilia ili kuhitimisha zoezi la kuaga.
Sisi katika imani ya Kiislamu, ukisoma katika vitabu, Mungu amesema kulli nafsi zaikatil mauti, kwa kila kiumbe. Hii inakwenda kwa kila kiumbe chenye nafsi lazima kitaondoka katika hii dunia. Maana yake ukimwona sisimizi ataondoka, ukimwona sijui mbuzi ataondoka, ukimwona sijui ng'ombe ataondoka, na ukimwona mwanadamu ataondoka. Na ukili jambo ukiliangalia kiimani, kila mwanadamu ataondoka kwa sababu yake. Kabla sijakwenda kwenye mada kuu ya msingi, nitatoa kisa kidogo ambacho juzi kimetokea ndani ya Tanzania hapa. Kimetokea maeneo ya Vikindu kule Kisemvule. Kuna mama alikuwa mjamzito. Yule mama alikuwa anakwenda hospitali kwa ajili ya kufanyaje? Kujifungua. Kwa bahati mbaya, kutokana na hali ya maisha, yule mama amekodiwa bodaboda na mama mwenzake. Mbele ametangulia dereva bodaboda, wenyewe wanasema amepanda nini? Mishkaki. Lakini wakati anatoka hatua nyumbani kwake anaingia barabarani. Kwa bahati mbaya, kwa sababu siku yake ya kurejea kwa Mola wake imefanyaje?
Asante.
Imefika. Bodaboda kujionea vijana mjini kafanyaje? Ikampitia. Mama yule akasagwa na yule gari. Lakini cha ajabu cha kuangalia hapa, kile kiumbe kilichokuwa tumboni kikatoka salama. Hivi nazungumza na wewe bado kiumbe kina afya na maisha yanafanyaje? Inaendelea. Hii maana yake nini? Maana yake nimetoa hili jambo kuwakumbusha wanadamu kwamba kila mmoja ataondoka kwa muda wake, kwa wakati wake, kwa namna ambavyo alivyokubaliana na Mungu wake.
Watu wa ustawi wa jamii, tafadhali naomba tusaidiane na watu wa Red Cross pale kuongoza.
Mungu kuna panzia ameweka kati yetu sisi na mwanadamu. Baada ya kuingia katika mkataba kutupeleka katika dunia, tutakwenda kuishi, lakini tumekubaliana kwamba lazima kuna siku unafanyaje? Tutarejea. Lakini Mungu akaweka mpaka hapa. Mungu akatuziba sisi macho, akutuziba kuona namna gani siku gani tutakafanyaje, tutakayerejea. Kisa cha Kariakoo ambao ndugu zetu tumetoka kuwaaga sasa hivi. Nilikuwa nafuatilia mitandao, kuna mtoto na mama yake ameshapotea, amekufa. Lakini mtoto wakati kabla janga lijatokea alimwaga mama yake, kuna mtu anamwangalia chini. Mtoto anaondoka, linatokea la kutokea, mama mtu anaaga dunia. Maana yake ni wakumbusho wa Tanzania, kila mmoja amekuja kwa siku yake na kila mmoja ataondoka kwa wakati wake. Na hakuna kiumbe kinachoondoka katika dunia bila sababu. Yako mengi tutasema, yako maneno mengi tutazungumza, lakini kuna muda lazima turejee kwa aliyeumba mbingu na ardhi. Lazima tumpe nafasi yake kwamba yeye ndo ana maamuzi. Sisi Waislamu tunasema kun fayakun, kuwa.
Tumeliona hili jambo ambalo kiukweli limetuhuzunisha sana, na unapoona watu tumekusanyika kama hivi, kuna jambo la kujifunza hapa. Je, ni nini hasa ambacho Watanzania wangependa kujifunza kutoka katika tukio kama hili, hali ya kuwa sisi tumebaki, lakini kuna watu wenzetu wametangulia?
Moja kubwa ni upendo. Moja kubwa ni nini? Ni upendo. Lazima wanadamu, lazima Watanzania tupendane. Na hii inaonyesha namna ambavyo wewe umeona hapa kuna watu wengine hapa wamekuja kwa sababu ya Utanzania, Wameguswa na jambo, wamekuja. Kwa hiyo moja kubwa mimi nafikiri ni upendo tu wa Tanzania, tupendane. Lakini pia msiba ni moja ya ukumbusho, maiti ni moja ya ukumbusho kwa wanadamu ambao tuliokuwa hai. Leo wakati unakwenda kupita pale kwenye jeneza kuaga, lete fikra ya binadamu, iko siku na mimi nitakuja nitaagwa. Ukiona watu wanazunguka pale wanampitia maiti, basi jua iko siku na mimi nitazungukwa. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo hapa kinachotofautiana ni muda na nini na wakati. Kikubwa wanadamu ni kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mbingu pamoja na ardhi. Swala la kifo hakuna mwanadamu mwenye ujanja kuweza kufanyaje kuliepuka. Sisi tunaamini katika imani kwenye dini. Mungu anamwambia Mtume, nenda kaseme, waambie hao wanaojifanya kukimbia kifo, kifo hakikimbiwi, kitakufuata kokote.
Ndugu za wafiwa wote,
Uko tumboni kwa mama yako kitakuja, uwe na gari la milioni 100 kikiamua kukufuata kitakufuata, uwe kwenye mchanga umejificha kitakufuata.
hasa wale ambao katika wao hii leo, ni tayari hapa msaada wa kwao.
Leo ndugu zetu wametangulia hawa mbele ya haki, si ndio? Kwenye ile jengo walikuwa watu wengi, lakini wale wakati watu ambao wakati wao umefika wamefanyaje?
Zote za msaada
Wale ambao wakati wao bado tuko nao. Kiu kikubwa tusimame kwenye dua na sala, tuombee ndugu zetu, inshallah kwa Mwenyezi Mungu awapokee katika maisha yao milele.
kwa sababu hapa, wale watakaokuwa na ratiba za baadaye kesho.
Inshallah, pole sote.
Asante, asante sana, nawashukuru sana.
Maana kwa pasi milioni.
Pasi milioni huyo hapo.